أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo ninavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tumekuwa tukiishi katika sura Al-Zilzala, na katika sura hii tumefika mpaka aya nambari 7, tukabakisha aya ya mwisho nambari 8, ambapo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu leo tutakuwa tukiangalia yaliyomo katika aya hii ya 8 ya sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, wakati itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake mkubwa mno. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ikayatoa ardhi yale mazito mazito yake iliyobeba. Wa qala al-insanu, na atasema mwanadamu, ma laha, ina nini leo ardhi, mbona mambo yamekuwa hivi? Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimlia mambo yake. Ardhi na mambo yake kadhaa wa kadhaa itasimlia siku hiyo.
Kama tulivyoona katika tafsiri ya aya hizo. Yauma idhin yasturu nnasu, siku hiyo watatoka makaburini watu au watarejea mahakamani watu, ashtatan, wakiwa na hali tofauti, hawatakuwa na hali moja. Wako watakaokuwa na tamaa na wako watakaovunjika moyo, ima wakitoka kaburini au wanarejea kwenye mahakama. Watarejea watu vifua vyao viko mbele kabisa, na kuwataka watu wengine kwa kuwaambia haumqra'u kitabia, njooni musome kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi nilidhania kwa uhakika, anni mulaqin hisabia, ya kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu hii. Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fi aishatin radhiya, mtu kama huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhia. Fi jannatin aliya, katika bustani ambayo matukufu sana. Kutufuha dania, vya kuchumwa vyake viko karibu na wao. Huku wanaambiwa kulu washrabu, leo kuleni na munywe, bima aslaftum, kwa sababu ya yale ambayo mmetanguliza nini, fil ayamil khaliya, katika masiku yaliyopita nyuma. Na wengine wanarejea mahakamani, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa upande wake wa kushoto, ishara mbaya sana. Fayaqulu, mtu namna kama huyu atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa daftari langu kabisa kabisa, nisingeonana nalo, wala adri, na wala nisingejua kabisa, ma hisabia, ni kitu gani hesabu yangu mimi. Ya laitaha, ya laiti kufa kwangu kwa mara ya mwanzo, kanatil qadhiya, mauti yale yangelikuwa ndiyo kumalizika kwa hukumu yangu. La, mambo gani haya leo hapa leo? Ma aghna anni malia, haitaweza kusaidia mali yangu, nishaona dalili mbaya. Halaka anni, sio mali tu, na vile vile umeangamia kwangu mimi, sultania, hata ile pawa yangu ya ufalme nilokuwa nayo ya kwamba mkamate mtie ndani, na yule kishakaa siku nyingi, basi namwonea huruma, mwachie huru. Pawa yangu ile leo halaka anni, imeangamia kwangu mimi sultania. Makelele hayo kwa hakika hayatomletea mtu faida, isipokuwa atasikia ujumbe. Anasemaje huyu? Ana nguvu hapa leo. Khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, mumfunge barabara, thumma aljahima salluhu, kisha baada ya kumfunga katikati ya jahannamu mtupeni, mrembeni. Na akifika jahannamuni kuna kikosi tumeshaka tayari kwamba wamnyake mtu. Thumma fi silsilatin, kisha katika minyororo, mnyororo ambao 70 dhiraan, urefu wake una kiasi cha dhiraa 70. Faslukuhu, waambiwe wajumbe ya kwamba mfungeni nao. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, hakika yeye alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala alikuwa hajihimizi juu ya kupatia chakula maskini ya Mungu. Na tuliweka ibada za saumu angalau aonje tu. Kumbe njaa ndivyo ilivyo hivi. Kumbe mtu kuteseka na kiu ya maji na kama hivi. Hebu mie niwahurumie watu ambao wanapata tabu sana. Mimi hajambo kidogo, uwezo nao wa kubadilisha na kuchagua. Leo nataka hichi, kesho nipate kile. Mwenzangu hachagui wala hapajui wapi pakupata, anahangaika tu.
Wala yahudhu, na wala halikuwa hajihimizi yeye wala kumhimiza mwingine, ala taami almiskin, juu ya kuwapa chakula maskini. Basi falaisa lahu alyawma hahuna, hatompata leo pahala hapa hamimun, jamaa rafiki ya kumfia uchungu akamsaidia hapa, hata mwanawe. Wala taamun, na wala hataonja chakula chengine illa, isipokuwa kipo chakula, lakini min ghislin, isipokuwa ni usaha unaowatoka na kuwavuja watu wa motoni. Watanyang'anyiana, kila mmoja adhanie kwamba kidogo atapata kupumzika kwa usaha ule, lakini kila kiunywa mambo yanazidi. La yaakuluhu, watu wasife moyo sana kama wamekaa juu ya barabara Mwenyezi Mungu aliwatandikia wapite, basi naam, la yaakuluhu, hatokula chakula hicho illa alkhatiuna, isipokuwa ni wakosefu wa adabu waliosalim amri kwa Mola wao, hawataonja chakula hichi kwa hakika. Ya Rabbi, tuepushe na kuonja chakula hichi, hatukiwezi sisi kwa khiari zetu bila ya kutiwa kamba. Tutaka rehema zako Mwenyezi Mungu ya kwamba utunusuru na adhabu hiyo, na badili yake ukatupeleke pahala ambapo atakwenda kuishi kila mja wako mwema. Naam. Katika aya ya 8 ya sura hii Al-Zilzala, Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin, kwa yoyote atakayetenda uzito mdogo sana wa dharra, wa chembe ya dharra ambayo ni ndogo mno hata kuonekana kwa macho, amali hiyo mfano wake maulama wanaipigia kama kukurubisha akili ya mtu, labda vumbi, vumbi ambalo unapita ung'eza wake wa vumbi lile katika mwangaza wa jua. Si ulikaa juani siku moja ukaona pana mwanya katika dirisha, vumbi linapita pita hivi, vumbi lile huoni chembe chembe yake ikoje. Basi kama amali ya mja imekuwa na uzito kama ya mithqal kuliko hata vumbi hilo, kama itakuwa amali hii khairan, ni nzuri, ni amali bora kwa ajili ya Mola wake, yarahu, tunaweka ahadi ya kwamba ataiona. Na kwa upande wa pili, waman ya'mal, na yoyote atakayetenda mithqala dharratin, chembe ndogo sana ya dharra, na kama chembe hiyo sharran, itakuwa ni ya shari, yarahu kadhalika, ataiona vile vile. Aya hii imewafanya baadhi ya masahaba wa Mtume wazimie, ni kuanguka chini, fika chini, fahamu zikawatoka kabisa kabisa. Na wengine wakasema hata kama Qur'ani nzima isingeshuka, ingeshuka aya hii tu ingetosha kabisa, ingetosha kabisa kabisa, kwa sababu haikumbagua nani mu'min, nani kafiri, nani hivi nani hivi, bali imewekea kipimo maalum. Kullu man ya'malu fi dunya, almuradi ni kwamba kila atakayefanya katika dunia hii amalan khairan, amali ambayo ni bora kwa khiari yake mwenyewe bila ya kutiwa kamba, kwa kuwa kafahamu wajibu wake na kafahamu cheo cha Mola wake na kafahamu sababu ya kuwekwa kwake duniani, akaamua mwenyewe kwa khiari yake kufanya amali ya kheri. Saghiran, kama amali hiyo itakuwa ndogo mno, kaidharau sana, au kabiran, au ni kubwa mno, yarahu biainihi, ataiona amali hiyo kwa jicho lake hili, jicho ambalo alikuwa akionea mambo mengine duniani, iko siku ataona amali yake. Kama atapenda mtu yamfurahishe anayoyatenda, basi aendelee kutenda, na kama atayachukia, hawezi kuyatizama mambo ambayo atayafanya, basi na apige breki mara moja tu, asiendelee. Kama yatamudhi, hatayapenda. Ataona hayo biainihi, kwa jicho lake, au yurihi llahu, au atamuonyesha yeye Mwenyezi Mungu iyahu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa kullu man ya'malu fi dunya, na kwa upande wa pili kila atakayetenda katika dunia hii amalan sharran, amali ambayo ni mbaya. Huu ni ukweli ambao hakuna vinginevyo. Madhali ni nzuri ataiona, na madhali ni mbaya ni kwamba anajiwekea kuja kuona jambo ambalo hatopendezewa kuona. Mahma kana qalilan, kwa vyovyote itakavyokuwa amali hiyo ni kidogo, kwa vyovyote udogo wote ule, yarahu binafsihi, ataiona kwa nafsi yake mwenyewe, au yurihi llahu, au atamuonesha yeye Mwenyezi Mungu iyahu, amali hiyo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Au anna almurada, au hapa madhumuni yake ni kwamba yajidu jazaahu, atayakuta malipo yake tayari. In khairan fa khairun, ikiwa ni matendo mema atayakuta mazuri vile vile. Haitawezekana kabisa kudhulumiwa kitu mtu kwamba kajitahidi kaifanya mazuri kafunga moyo wake halafu akaja kaona mambo ya kumchukiza, haitawezekana kabisa, ataona mazuri vile vile. Wa in sharran, na kama katenda mambo mabaya, naam, hatopata upendeleo, hata kama atakuwa mtoto wa Mtume Annabiyul A'dham, mtume mtukufu, anasema kumwambia binti yake Fatima, na binti huyo ni katika kipenzi katika watoto wake, akimwita Fatimatu Zahra, maua yake mtume huyo, na vile vile akimwita Raihanatu Rasulillah, manukato mazuri kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anampenda bila kiasi. Kisha akasema Fatimatu minni, Fatima qit'atun minni, ni sehemu katika nafsi yangu. Maana Fatima alimshabihi baba yake kwa mambo mengi, kamshabihi mpaka mwendo wake anakwenda kama mtume. Alimshabihi binafsi ya sura yake Fatima ilimshabihi sana mtume. Alimshabihi Fatima kwa mambo mengi, kwa hivyo alikuwa yeye kwa hakika ni kipenzi cha mtume sana. Pamoja na kumpenda kwake, siku moja kamtamkia maneno ambayo Fatima hakutegemea kama ataambiwa hivyo. Anamwambiaje? Ya Fatima tu'mali, Fatima mwanangu, fanya matendo yako mema, usije ukasema ya kwamba naye baba yangu mimi sina wasiwasi. Maana yake yeye khairu khalqillahi, ni mbora katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, yeye bora zaidi. Na naam, hatosimama pahala mbele ya Mola wake kumtakia mimi shufaa, halafu Mola wake akampuuza. Usije ukadekea pala hapo. Ya Fatima tu'mali, Fatima mwanangu fanya, mwanangu fanya amali, kwa sababu mimi liannani la amliku laki min Allahi shay'a, sitoweza baba yako kukumilikishia jambo kwa Mwenyezi Mungu, kama ambavyo hakuweza mzee wangu Nabii Nuh, hakuweza nafsi yake kumiliki kwa mwanawe. Mwanawe kaangamia, huku anamwambia ya bunayya irkam ma'i, irkam ma'ana, e mwanangu njoo upande pamoja na sisi, wala takun, wala usiwe ma'al kafirina, pamoja na makafiri usiwe, njoo huku leo hatari, leo hakuna atakayesalimika isipokuwa atakayepanda katika chombo hichi, njoo mwanangu upesi. Mtoto mtu ikamjia jeuri yake, na Mwenyezi Mungu atakumuonyesha mtume wake Nuhu kwamba mwanao huyo si mwanao huyo kwa matendo, bali mwanao kumzaa tu, kumzaa kwako imekuwa hakuna maana yote. Mtoto anajibu saawi ila jabalin, mimi nitakwea, nitaparamia mlima, yaasimuni min almai, mlima utaniokoa mimi na maji, sishughulike we mzee, kwa mie tu. Saawi ila jabalin yaasimuni min almai. Qala, baba mtu bado Damu nzito kuliko maji. Anamwambia mwanawe, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima, hakuna kuokoka siku ya leo na amri ya Mwenyezi Mungu, labda aliorehemewa na Mwenyezi Mungu kwa kuingia humu. Mwenyezi Mungu hakupenda kabisa yawepo majadiliano baina ya mtu na mwanawe. Mmoja ni mtume min ulil azmi na rusul, anazungumza na mwanawe ambaye si katika watendao mali njema, kafir. Hakupenda Mwenyezi Mungu patokee paendelee tena maendeleo ya kujibiana baina mtu na mwanawe, hakutaka tena. Wahala bainahuma almauju, ikaingilia kati baina wawili hawa wimbi kubwa. Matokeo yake baada ya wimbi hili, fakana minal mughraqina, mtoto wake Nuhu akawa ni miongoni mwa waliozamishwa. Bado baba mtu inamuuma, kila akifikiria nitawezaje kukaa kitako pahala, mimi nimepumzika na starehe na watu, na mwanangu anaruka akikaa katika jahannam. Ndipo alipomkabili Mola wake Nabii Nuh, akamwambia Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu, mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu, na kwa hakika miadi yako ni ya kweli Mwenyezi Mungu. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ndiye mbora zaidi kuliko wote wenye kuonea huruma. Namwombea mwanangu, kama nilimkosa kuwa naye duniani, basi naomba akhira kesho nikawa naye pamoja. Jawabu ya Mwenyezi Mungu, innahu laisa min ahlika, hakika ya mwanao Nuhu hakuwa katika watu wako, mtu wako aliyekufata katika alikuja nayo, sio umemzaa. Innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, haka mwanao alikuwa ni mtendaji wa mambo ambayo si mema. Au kira nyingine, innahu amila ghairu salih, mwanao ametenda matendo ambayo si mema, si mwema. Fala tasalni, Nuhu, nataka usiendelee kabisa kunitaka mambo mimi. Fala tasalni, usiniombe mimi. Ma laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo wewe huna elimu nalo. Inni a'idhuka, hakika mimi nakuonya wewe, mara yako ya mwanzo na mwisho hiyo, antakuna, kuwa wewe mtume wangu, minal jahilina, ni miongoni mwa wajinga. Unajua kumwombea kafiri ujinga sana. Sitaki kumuona kasimama mtu kumwombea kafiri, hata kama kamzaa mwenyewe. Sheria ya Nabii Muhammad baadaye imekuja na maneno, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Haya maneno yamekuja baada ya Abu Ubaida bin Jarrah, sahaba wa mtume huyu. Mtume alimpa cheo akamwita aminu hadhihi al-umma, ni muaminiwa wa umma huu. Daraja yake ni hiyo. Kapataje cheo hichi? Ni kwamba katika mapambano ya vita Badri, yeye ni Muislamu na babake mzazi yuko katika jeshi la washirikina. Kaja pale katika uwanja Badri, wamekutana wanapambana mtu na mwanawe, mtoto Muislamu, baba mtu kafiri. Baba mtu ametiwa jazba na makafiri wenziwe, kaambiwa wewe hutopia na sawa sawa, wewe utarudi nyuma wewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanao yuko kule. Hivyo wewe unaweza kumchoa mwanao upanga wewe? Wewe kwa hakika sisi hatuna tamaa na wewe, na wewe utakimbia vitani wewe kwa sababu kadha kadha kadha. Akamwambia hapana, mtaona nitafanya nini. Ndipo ambapo baba mtu hana ambaye ana haja naye ila mwanawe, ili awaonyeshe makafiri wenziwe ya kwamba mimi sivyo kabisa mlivyodhania, mimi niko vingine kabisa, namtaka halan mwanangu nimtoe roho, mpate kujua kwamba mimi kafiri kweli kweli, sio mchezo.
Sijigambi kwenye kafiri, ni kafiri hasa. Unaniuma, ni kafiri damu. Ukinchinja pahala hivi damu yangu kafiri. Bas ikawa baba mtu anamfuata mwanawe kila pembe anakoenda, hana haja na Waislamu wengine, ana haja na mwanawe. Mtoto mtu anamwona mwanawe amemkabili, anamwona babake amemkabili, moyo haumpi, inabidi pale afanye kudanganya danganya, imani haijafika pahala pake, ikabidi amkimbie babake, akaenda akatafuta wengine kupigana nao. Baba mtu bado anaangalia, kaniponyoka hapa sasa hivi, anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Macho yake haya pepesa mtoto mwanawe. Anakuja na mbarizi tena na kurusha panga mbili tatu. Mtoto hodari sana, anakwepa na hana haja na babake, anakwepa akimbie tu. Kakimbia mara pili. Baba mtu anaona afadhali kimemkosea kidogo tu, lakini ngoja namfuatia tena. Kamfuata kwa mara ya tatu. Hapa ndipo pale ambapo alibidi ajiulize Abu Ubaida, ilibidi ajiulize, huyu katoka anakotoka na shonga la makafiri, kuja hapa anamtaka mtume wa Mungu na kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu, na kwamba mimi namkimbia yeye, kumbe yeye ana haja na mimi, anakimbilia ntoro mwanzo, lakini mimi imani yangu iko wapi? Namkimbia huyu mimi. Ndipo alipomwambia khudhha ya adu wallah, pokea nakupa kisago adui Mwenyezi Mungu wewe. Ala, wewe unitafuta mimi, unakimbia wewe, pokea. Akamwachia chuma cha upanga kwenye chembe cha moyo pale moyoni hasa, na chuma kimetokeza nyuma mgongoni. Baba mtu pindu chini. Hapo wakapata nafasi Makuraishi wakasema, Uislamu bwana, Muhammad katuletea balaa sisi. Tazama mambo haya, mtu kama babake huyu. Tazama fitna iliyotokezea hii, baba mtu na mwanawe wanauana hadharani hivi hivi, yatia uchungu na hivi na hivi. Hakuna mtu aliyokuja na balaa kubwa kuliko huyu. Ikabidi Mwenyezi Mungu sasa aingilie kati swala hili na kumtolea unyonge Abu Ubaida bin Jarahi. Maana yasemayo kama baba kimzazi kidogo inamjia mtu baadhi ya wakati kumpeni hivi, baba yangu, lakini usingizini pengine macho akiyafumba anakuja yule baba mtu, nimetoka katika mgongo wake mimi huyu. Hii dunia manake kama si yeye Mwenyezi Mungu ameniandikia nikanyage, lakini nimepitia kwake yeye, ndo sababu ya mimi kuja duniani, nimemuua. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anasema la tajidu qauman. Jawabu hii mpaka mushrikina wanajibiwa vile vile, hamtaweza kuwapata watu, hutoweza kumpata mtu au watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Haitawezekana kabisa watu kama hao. Yuaduna, bado wanawafanya vipenzi man, wale ambao hadallah, wamempiga vita Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mjumbe wake. Walau kanu abaahum, hata kama watu hao ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao waliowazaa, au ikhwana, au ndugu zao toka ntoke, au ashiratahum, au ni jamaa zao wengine, kwa sababu ulaika, watu kama hao, kataba fi qulubihimul iman, Mwenyezi Mungu amepiga chapa, stamp yake ya imani ni stamp nyingine kabisa. Wa ayyadahum, na akatia nguvu watu hao, biruhin minhu, kwa roho maalum itoka kwake Mwenyezi Mungu. Kuteremka aya hii, Mtume akaona Abu Ubaida kwa hakika ni mtu mwingine kabisa, alimuita aminu hadhihi umma, na wale wa Makureshi ikabidi wakae kimya. Ndo Mwenyezi Mungu alivyotaka manake. Na anasema imani ya mtu haiwezekani kabisa ikawa imani ya kweli kweli, ikawa adui ya Mwenyezi Mungu akawa yeye vile vile kipenzi chake, haiwezekani kabisa. Hata ukijiona adui wa Mwenyezi Mungu amekaa moyoni mwako katika hali ya kumpenda sana, jifahamu kabisa kwamba katika imani unadanganya, unasema uongo, na imani yake mtu kwa hakika haimpatii kitu. Mwenyewe chungio hiyo inabidi ajimurikie, ajichungue. Siku ataona kwamba rafiki zake wenziwe ni wale ambao maadui wa Mwenyezi Mungu, Imani haikubali kabisa. Dini kitu kingine kabisa. Imewekwa innamal mu'minuna ikhwatun, hakika ya waumini ndugu kabisa. Fa aslihu baina akhawaikum, basi tengenezeni katika udugu wenu. Ikhwatun. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanawe, ya Fatima tu'mali, Fatma mwanangu, fanya mambo yako na utakachokiona kwa Mola wako ni kile ambacho umekitenda, sio kama wewe mtoto wa fulani. Itumike mapendeleo maalum kwa sababu huyo mtoto wa fulani huyo, mwacheni apite. Malaika hawajui jambo hilo, wakijuacho ni kwamba amri ya Mwenyezi Mungu kutokana na matendo ambayo katenda mtu, ndio kitu ambacho wakijua. Wanapokea, fanya watafanya, na wacha wataacha. Amri ikija muadhibuni, wataadhibu, naam. Na amri ikija mpelekeni katika raha zake, basi naam, hawatokataa, hawatoajia husda, hawana uchungu. Kwa nini akawa yeye ni kwamba atampeleka katika raha zake mtu. Ndiyo maana aya hii watu ikawaangusha chini, wakazimia watu, na wengine wakasema ya kwamba Qur'an yote isingeshuka, basi aya moja hii ingetosha kabisa. Au muradi wake yajidu jazaahu, atakuta malipo yake. In khairan fa khairun, ikiwa kafanya mazuri atakuta mazuri vile vile. Wa in sharran fa sharrun, na kama kafanya mabaya atakuta mabaya, hakuta mengine. Hakuna atachoona mtu isipokuwa kile ambacho ametenda yeye mwenyewe. Kwa hali kama hii, aya hii inakupa kukubana kiasi ambacho dharau itakudhuru, na vile vile kuwa serious ndio itachokuokoa wewe. Aya hii ndio inakuonyesha waziwazi kwamba wewe unataka kukaa kitako wapi. Pale ambapo umechagua wewe mwenyewe kwenye moyo wako ndipo ambapo utakaa. Nafasi yako iko huku na huku. Kama utaendeleza utaikuta nzuri kabisa, na kama utaiharibu uchafu utaikuta mbaya kabisa, haikufai. Amma alkafiru, ama kwa upande wa kafiri, fahasanatuhu, mazuri yake aliyofanya. Maana aya hii ni amun, inahusu watu wote, lakini kwa upande wa kafiri yeye, fahasanatuhu, mazuri yake yeye, ingawa imewekwa amali ya kheri ataikuta ione, na ya shari ataikuta, lakini kwa makafiri wao amali za kheri hawatoziona akhira. Si kama kufanya mazuri, kuna baadhi ya wakati makafiri wafanya mazuri sana, wamepeleka misaada pahala, wakapeleka mablanketi kwa watu ambao wamepata misukosuko, wamepata mafuriko, wengine wamebomokewa na majumba yao, wengine pametokea vita baina yao, ikawa hali zao mbaya, wakapeleka madawa, wakapeleka hivi, wakapeleka hivi na hivi na hivi. Ni mazuri walifanya makafiri mpaka kumfikiria binadamu mgonjwa kesha sibiwa na maradhi ya sukari kwa mfano, wakamfikiria, wakamtazama, ina maana huyu hatamani chochote huyu, amekosa raha yote huyu. Wakamfanyia mpaka chakleti ambayo atakula yeye, wakamfanyia mpaka soda ambayo atakunywa yeye, wakamfanyia mambo ambayo anaweza akatumia sukari yake maalum. Haya ni mazuri hayo, lakini almuhimu ni nani yeye, itikadi. Sasa kama ni mazuri, Mwenyezi Mungu atumdhulumu hapa duniani, lazima ampe mazuri yake yote, na atampa hapa duniani, kwa kuwa si pahala penye matarajio, si pahala penye thamani, atampa. Na akipa duniani mtu hajapata chochote kile. Kama ni wema atampa kujua zaidi, taaluma, atampa mambo mbalimbali, kufanikiwa katika maisha yake, lakini duniani hatakepewa chochote kile, hakupewa kitu. Ama kwa upande wa kafiri, fahasanatuhu fil akhirati, mazuri yake huko akhira itakuwa muhbatatun bikufrihi, yamporomoshwa chini kwa ukafiri wake. Hata kama kajigamba hapa duniani kawachukua wafungaji wa Kiislamu, yeye kafiri, anakwenda kuwafutarisha na watu wakadanganyika, fulani bwana, fulani bwana, au wenyewe Waislamu hawafanyi kama haya, sa mambo haya bwana, bado hajafanya kitu. Ni kwamba lazima aamini, lazima aamini. Al-imanu awalan, Halafu baadaye amalun salih itakaa juu ya imani, itakuwa imani matendo mema yamekaa kwenye foundation madhubuti sana, lakini msingi hakuna. Unafikiri jengo gani litakayokaa? Halikai. Kama hakuna foundation, basi hata ulete kitu gani, ni kwamba kitakwenda na maji. Mvua ndogo tu, upepo mdogo tu, kama hakuna msingi, ni kwamba jengo linakwenda zake. Yategemea kwamba chini kuna kitu gani, na msingi ni imani kwa hakika. Halafu decoration juu ulete ghorofa ngapi na ngapi na ngapi, kwa sababu imani madhubuti, basi naam, jumba litakaa. Waturaddu fi wajhihi, na matendo yake mema kafiri yatarejeshwa katika uso wake. Wayajidu iqaba ma faala, na badili yake akhira atakuta iqaba ma faala, mateso yaloyafanya, min kufrin, katika ukafiri, yale yamewekwa yale atayakuta yale. Ama mazuri hakuna tena. Akhira, ulimwengu huo kwa hakika ni ulimwengu mwingine kabisa. Huko kwa hakika ni muumini peke yake atafaidika, kafiri hawezi kufaidika kabisa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuhukumu mwenyewe. Hayataki haya amfike basi mtu jambo dogo tu basi ni kuamini tu basi akaingia katika imani. Min kufrin au sharrin, katika ukafiri wake aliofanya au shari ambayo kaifanya, atakuta akhira. Fayuadhabu bisayiatihi, basi ataadhibiwa kafiri kwa mabaya yake, au anna umma alaya, au kwamba mkusanyiko aya kwamba inawakusanya watu wote kwa hakika, qaimun, itasimama vile vile kama ilivyo, kwamba kila mmoja ataona kuona kwake kafiri mazuri atayaona ndio, lakini kiasi kwamba atiwe uchungu tu basi. Wewe kama ungeliamini wewe, tazama mambo haya, nafasi yako naiona we ni kwamba ilikuwa pale pepo yako, chumba chako kile pale, na mahurulaini walikuwa ni wale pale, wahesabu wale 100, 200, 300, wote walikuwa kwa wewe wale. Yalaiti kama ungeliamini, lakini kwa kosa lako hukuamini. Kama kuona kafiri ataonyeshwa, lakini si kwa kupata, ataonyeshwa lakini kwa kutiwa uchungu. Ama kwa upande wa madhambi ataonyeshwa na ayapate, ayaonje, ayatumie. La tukbalu hasanatul kufar, hayakubaliwi kabisa mazuri ya makafiri. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba wa Mtume Bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an ayatin, katika aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Amesema katika aya hii, anasema Ibn Mas'ud, hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an, hii ni katika aya yenye hukumu kubwa zaidi kwenye Qur'ani kuliko yote nyingine ile. Hapa pana mchezo hapa, ni kwamba ataona mtu jambo lolote ambalo dharau, na ni kwamba atakuja mtu kufaidi mno, na wewe wakati akautumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atafaidi sana, hakipotei kitu. Amini hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ajra man ahsana amala, ujira wa yule ambaye kafanya matendo mazuri hapotezi Mwenyezi Mungu, atamlipa. Waqad ittafaqa alulamau, na kwa hakika wamewafikiana wanavyuoni ala umumi hadhihi alaya, juu ya mkusanyiko aya hii kwamba inawakusanya watu wote mpaka kafiri vile vile. Lakini kama tulivyosema, kafiri yeye ataonyeshwa, lakini kuonyeshwa kwake kama atavyoonyeshwa asi vile vile, hata kama ni muumini. Kule kuasi kwake tu lazima kuonee uchungu, lazima kumtoe machozi ya damu. Anaona waziwazi bwana, kheri zake zilikuwa ziko wapi? Hakuna hata mtu mmoja isipokuwa ataonyeshwa katika makazi yake mawili. Muumini ataonyeshwa pala pake pote pate, aambiwe salama yako, angalia upande ule kule, pale palikuwa ndo pala pako pale, ilikuwa wewe chakula chako za kumi na maji yako ilikuwa hamim, maji ya moto, salama yako, tarehe yako ni kadha kadha. Tunakutambua siku uliporejea kwangu mimi, siku ambayo ukaachana nao marafiki wabaya ukaanza kujiunga na watu wema, siku ambayo ukaacha mambo mabaya ukaanza kufanya mema, na kuonyesha kwamba kuanzia siku ile nikaanza kufuta na kubadilisha ubaya kwako, lakini ilikuwa pale. Na kafiri vile vile lazima aonyeshwe upande wake katika pepo vile vile, ambaye makazi yako ilikuwa ile pale, lakini ubaya wako Ukafiri wako ndio kilichokuponza hicho. Sasa itabidi uone kwa kutamani tu, lakini pale huonji kabisa. Mwenyezi Mungu anasema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie Muhammad ya kwamba mazuri yote hayo hayakuharamishwa. Man harrama, nani kaharamisha? Zinata, mapambo Allah ya Mwenyezi Mungu, allati, ambayo mapambo hayo akhraja liibadihi, kayatoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watayibati, na katika mazuri mazuri, mina riziki, katika malaji ya riziki. Nani kaharamisha? Hapana. Ruhusa ya kuharamisha haitolewi isipokuwa mwezaji wa kuharamisha Mwenyezi Mungu peke yake. Qul, mwambie wa Muhammad, sema nao, sema waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hayo mazuri yote ni ya wao waumini hapa duniani watumie, lakini duniani watachanganyika, watatumia na wengine vile vile. Khalisatan yauma alqiyama, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya kiyama, haonji kabisa kafiri. Khalisatan, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya kiyama kabisa kabisa. Aliyekosa imani hicho kitu hakuna kabisa. Hadithi za Esopo ambazo zinakupa wewe kwamba kafiri kaingia peponi ati kwa sababu si Muislamu, yeye kalisha watu Ramadhani. Ala, itakuwaje alishe watu Ramadhani hali kuwa imani hana? Itakuwaje imani kama hiyo awachie watu wengine, huku anajua ya kwamba yeye anafanya jambo jema? Kama ni jema kweli, kwanza angeanza kuamini kule kukosa kumtambua nani Allah na kumwamini yatosha kabisa kama yeye ni mtovu wa adabu wa mwisho. Kosa lake nini? Kosa lake ni kuto kumkubali Allahu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu akubali. Wala yarda liibadi al-kufra, Mwenyezi Mungu haridhii kabisa waja wake aliwaumba yeye mwenyewe kuwa makafiri. Hichi kitu Mwenyezi Mungu haridhii. Lakini duniani atamwachia mja afanye atakavyo, huria akamwachia huru, hakumlazimisha lazima awe hivi na hivi. Alotaka kuwalazimisha kawalazimisha, wanyama kawalazimisha uende katika uhayawani wao vile vile, akili yake kinyamanyama vile vile. Hakuna kuvaa nguo, hakuna kujenga nyumba, hamna kitanda kizuri, ndio hivyo hivyo, hamna kupika chakula. Mnyama aingie mwituni katika majani yake mdomo ale chakula, ndio mnyama alivyo. Na ende katika uchi ambao unaambiwa uchi wa mnyama, kila kitu chake kinaonekana, ndio mnyama alivyo. Amewalazimisha lazima awe vile, wala hawawezi kubadilika. Hali yao iko vile, na kwamba akhira tena basi, kwa kuwa nikalazimishwa, hakuna hisabu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kwamba alipwe. Kama kuna alama ya kuwalipa wanyama vile vile, kiasi cha kuonyesha Mwenyezi Mungu uadilifu wake, ni kwamba yeye mwadilifu sana, lakini anawangoja wale ambao kawapa maumbile bora, akawapa akili za kufahamu mambo na kuwateremshia vitabu vya kuamrisha na kuwakataza, kisha akawaambia kwamba sasa na kuachieni mchague lipi bora, lipi ambalo halitakiwi, nami nakungojeni mwisho nakungojeni. Kila mmoja kaachiwa atumie lipi ambalo analipenda, lipi ambalo halipendi. Basi ule moto watu wameupenda, wameutaka. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Ala, kuna mtu atakataa pepo? Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, wote wote, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Qila, pakasemwa waman aba ya Rasulullah, nani huyo ambaye atakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye amenitii mimi huyo katika pepo, huyo ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi katika nikoja nayo, faqad aba, huyo kakataa mwenyewe, asimlaumu mwingine. Amtafute nani wa kulaumiwa, ni kwamba ajilaumu mwenyewe. Fala talumanna illa anfusak, msilaumu nyingine isipokuwa anfusakum, nafsi wenyewe tu basi. Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu kikiwekwa kwa uadilifu mkubwa. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba wake Mtume Bwana Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi. Qala, amesema Abu Sa'id, Lamma unzilat, wakati ilipoteremshwa sura hii na ikasoma aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ilipoteremka aya hii, qultu, mimi nikamwambia mjumbe wa Mungu, ya Rasulullah, Kiarabu chake nimekielewa vizuri, lakini nakuuliza zaidi Mtume, niwekee wazi. Inni la ara amali, mimi kama Abu Saidi nitaona matendo yangu yote tangu kuzaliwa kwangu nitaona, yani ya Rasulullah. Qala naam, Mtume akamwambia naam, usina shaka jambo hilo utaona. Qultu, anasema Abu Saidi, nikamwambia tena, tilka alkibar, unakusudia Mtume nitaona yote mpaka makubwa makubwa. Alkibaru, ambao nimetenda makubwa makubwa, mazuri yake mabaya yake vile vile. Qala, Mtume akamjibu naam, nakwambia kwamba hakika utaona. Qultu, nikamwambia tena mara nyingine, asigharu asigharu, hata kama ni madogo madogo mno, mimi sikutia maanani, mefanya tu pale kuondoa njiani, pengine ni dhikri ya Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe naiona kama kwamba jambo la kawaida tu basi, huku ninakwenda nasukuma tu napeleka tu. Ina maana matendo yangu mpaka madogo madogo, hata kama jai la chupa limekaa baada njiani, nikalichukua gai lile, si mchome mtu, nikaweka upande, vitu kama vile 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 nitainika. Hata kama mtu kaniuliza nishapotea, nataka kwenda fulani, nipite njia gani, mimi kama nitachukua tabu kumwelekeza pale, ina maana ya kwamba nitaona vile vile yale. Qala naam, Mtume akamwambia ndio. Qultu, basi hapo nikasema wa thakla ummi, maskini kunikosa mama yangu mimi, nilikuwa ni mzigo ambao kanikosa mama yangu, hakupata faida na mimi. Maneno hayo kwa hakika ni maneno ya masikitiko. Alipotamka hivi, qala lahu, Mtume akamwonea huruma akamwambia, ya Aba Said abshir, wacha kusikitika, usimtie mama yako lawamani kwa nini amekuzaa. Ya Aba Said, fa innal hasanata, kwani hakika jambo jema moja ukifanya, biashri amthalia, ni katika kiwango cha chini 10 mfano wake. Aba Saidi, peleka mema matupu. Wewe kazi yako ni kupeleka mema matupu. Tena shindana na watu katika mema, shindana, fanya mashindano, fastabikul khairat, shindana katika wema. Ukimwona mtu anafanya jema, shindana naye pale pale. Wewe jua tu kwamba cheo chake ni chengine kwa Mwenyezi Mungu. Sema kwamba hata asiwe peke yake, na ni kwamba sikubali kupitwa. Sema sikubali kupitwa, lakini katika mazuri. Ila 700, kiwango hichi nakupa kidogo sana, kinakwenda mpaka 700, ila saba, ila adhaafin kathira, mpaka kuelekea katika idadi ambayo nyongeza haijulikani mwisho wake. Lakini wacha kumtia mamako lawamani. Wewe wajibu wako sasa hivi ni kufanya mazuri tu basi, sio mama yako umlaumu, ni mzigo ambao kakukosa mama yako. Halafu wayudhaifu Allahu liman yashau, Mwenyezi Mungu amkunjulia mtakaye zaidi ya 700. Wasaiati bimithliha, na mabaya vile vile. Abu Saidi, we ni katika mfano huo huo, baya moja ni kwa uzito wake ule ule, lakini mabaya mengine yana hatari sana, maana yanavuruga mpaka mema yote, japokuwa baya kwa baya moja kwa moja, lakini kuna mabaya mengine yanavuruga amali yako yote uliyoifanya, habaa manthura, inakuwa ni vumbi lipeperushwa na upepo, hukufanya kitu. Kama ushirikina utakufisidi, uchawi utakufisidi, kula mali ya yatima itakufisidi, hakibaki kitu kwa hakika. Kukimbia katika mapambano ya jihadi kutakufisidi, kutakufisidi. Ittaku sab'a almubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kumwangamiza mtu, miongoni mwake ni kama hayo. Lakini baya linakwenda kwa baya ule ule, haipelekwi baya katika kuongezewa mara 10 kwa moja mpaka 700 mpaka zaidi na zaidi, la, Lakini kuna baadhi ya mabaya yanafanya mpaka Mwenyezi Mungu aghadhibike, afungilie mbali mlango wa toba. Kuna baadhi ya mabaya, au yaafu, au Mwenyezi Mungu akipenda atasamehe ubaya. Ubaya kawekea moja kwa moja, lakini kama ataona mja wake anatubia, atamwona mja wake anaona uchungu, na ni kwamba ana azma ya kutokurejea tena katika ubaya ule, basi Mwenyezi Mungu yaafu Allahu, atasame Mwenyezi Mungu. Walan yanjua. Kisha napenda ufahamu Abu Saidi, hakuna atakayeokoka ahadun minkum, hata mmoja miongoni mwenu, biamalihi, kwa sababu tu ya kwamba anaokoka kwa kitendo chake. Hii qultu, ama hapa tena Mtume kanipa mzinga mwingine, hata nikifanya nini? Nikamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe vile vile hutookoka kwa amali yako mwenyewe? Qala, Mtume kajibu, wala ana, hata mie vile vile sitaokoka hivyo, illa an yataghammadani Allahu birahmatin, isipokuwa akinigubika akanifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kama Mwenyezi Mungu atanifunika rehema yake, basi naam, nitaokoka. Usije ukafika pahala mpaka ukaona kibri. Kweli imewekwa kwamba utaona jema lako na baya lako, lakini kama unakuwa unafanya kwa kibri kiasi cha kumuonyesha Mwenyezi Mungu, mimi nafanya, utaona, nitakuonyesha nione kama mkweli, nitaona yote. Na hata yule kikongwe aliyoko mwituni yule hana mtu kumtazama, kama nitakwenda mimi nitaonekana vile vile. Yaani ukifika pahala kama kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumtega, wafanya kwa jeuri sasa, kwa majivuno, yaani kama kwamba unalazimisha lazima liwe, ufanye wema wako huko ukiwa na tadarrui, unaomba na unastahi sana. Hufiki pahala ukajisifu kwamba mimi nishasali miaka 30 na akijapatapo kunipita hata kipindi kimoja cha jamaa mimi. Nyie mnaanza leo, kwangu mimi nafikiri kitu cha ajabu sana hicho. Nimeanza miaka mingapi kufunga mimi? Hicho kitu kwa si kitu kipya kwangu mimi, kikukuu sana. Unakuja mpaka unafanya kiburi kwamba umeanza zamani kufanya ibada. Anaweza kukupita aloanza leo. Hivi ndivyo ilivyo. Anaweza mtu kusilimu leo hivi na akawapita Islamu wote, itegemea imani yake ilivyo na tadarru alionayo kwa Mola wake. Na anaweza kuanguka mtu kwa sababu ya kiburi chake, kwa kujiona kwake tu ya kwamba yeye amekuwa ni Muislamu tangu na tangu, ni Muislamu wa kuzaliwa, ni Muislamu hivi na hivi. Ni kwamba madhali sasa anaacha kufanya mema kwa sababu kafanya sana. Sasa wanaosimu leo wao ndo wamekuwa tunu sana hizo amali. Kwangu si tunu mie hiyo, nimefanya na kufanya we miaka na miaka. Hapa kwa hakika patamponza mtu. Muumini anatakiwa siku zote awe ni mnyonge. Mtume wa Mungu anaulizwa, hata wewe haikufanya kuokoka mema yako? Akasema hal wala ana, hata mimi vile vile, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu minhu birahmatin, isipokuwa atakaponifunika kutokana na yeye Mwenyezi Mungu rehema zake. Wa an Sa'id ibn Jubair, na vile vile hapa tuwapokea tena kutoka kwa Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu hili hili, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Anasema wadhalika, aya hii imekuja lamma nazalat hadhihi alaya, wakati ilipoteremshwa kwanza nyuma yake aya fulani. Aya yenyewe ilikuwa katika sura Dahri, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, waja wema wanalisha chakula watu, wanalisha juu ya kupenda kule kulisha. Si kama kachukia mtu, tabu gani hii, balaa gani hii, haishi mara zaka, mara zakatul fitri, mara hivi. Ni kwamba analisha kwamba anapenda, anaenjoy sana, imekuwa haoni raha yeye mpaka alishe watu. Miskinan, anamlisha maskini, wa yatiman, na amsha yatima, wa asira, na vile vile anampa chakula mateka. Sasa kushuka aya hii, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yarauna, wakawa wanajiona wengine, annahum la yujaruna, kwamba wao hawataweza kulipwa sana, Ala shay'il qalil, juu ya kitu kidogo anachompa mtu aliona kwa hapa basi hata hapa vile. Na wanafiki wapo wanadharau watu, wanawaambia hasa inna Allaha ghaniyun an sa'i hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hategemei pishi moja yako tende hii. Pishi moja ya nini wewe? Watu wanatoa kweli kweli. Basi kuna baadhi ya watu ikawavunja moyo, ikawarudisha nyuma sana, anajiona kwamba hata nikitoa nini mimi, kitu kidogo anatoa tu. Yaani yeye kama anatoa kitu kidogo kajiona kwamba haiwezekani. Fayajiul miskin, anakuja maskini ya Mungu, ila abwabihim, kwenye milango yao. Kwa hakika fayastakiluna, wanajidharau watu, wanajiona kwamba kidogo sana, an yu'tauhu, kile ambacho atampa maskini, kibaki moja cha mchele, kitu gani kitu gani, naona ndio nimetoa nini. Atamra, pengine mtu katoa koko atende, walkasrata, na pengine anamiliki kipande cha mkate, kipande kidogo cha mkate, bwana, kilichopo ni hichi. Basi wakajiona ya kwamba wengine hawana kitu. Mwenyezi Mungu akateremsha hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Na vile vile kuna baadhi ya watu wakaanza kujidharau. Wakana akharuna, na kuna gurupu nyingine ya pili, yarauna, walikuwa wanajiona kwamba annahum la yulamuna, wao hata wakifanya madogo madogo hawalaumiwi. Mwenyezi Mungu ataachilia mbali, dhambi gani nayo hiyo? Ala dhambi, juu ya dhambi ambayo aliyasiri ndogo ndogo, waliona kwamba hiyo hatulaumiwa. Na hiyo ndio jamii yetu, wengi wetu tunahisi hivyo. Kuna baadhi ya madhambi tumeandolea uzito. Kwa mfano alkadhiba, kuna uongo wa kawaida, sheti mtu autie kidogo barazani, hapastawi mpaka aweke kasumba ya uongo na ajulikane hasa kwamba jamaa anakuja fulani huyo. Sasa hivi patastawi hapa na tutacheka sasa hivi hapa mpaka mbavu zitatuma. Maanake yeye ndo mwenye kutoa habari ambazo kongo kweli imo, uongo umo. Wanadhara, na wengine wamedharau kutazama. Kule kutazama wamekuona basi hichi tu ni kanda ya video tu hii. Kwa kitu gani? Kwa nini mtu kweli huyu kitu gani? Si mtu kweli, si haya masanamu tu haya, picha tu hii. Na pengine kaona hawa ni watalii tu hawa, manyama tu hawa. Kapita madhali uchi uchi, kapita na chupi tu, wacha kidogo niangalie kidogo. Mwenyezi Mungu atajua kwamba jambo hili siwezi kuepukana nalo mimi. Walghiba, na wengine wamedharau ghiba, kusengenya imekuwa jambo la kawaida. Hawezi kuishi kutwa moja, lazima atasengenya. Wa ashbahi dhalika, na mengine ambayo yameshabihiana na hayo. Yaquluna, wanasema innama wa'ada Allahu an-nara, hakika Mwenyezi Mungu ameahidi moto, fil kabairi, katika madhambi makubwa makubwa, na sio kama haya. Basi hapo ndio Mwenyezi Mungu akawaletea aya hii, ni kwamba mambo hamjayajua. Lau ta'lamuna ma a'lamu, Mtume kawaambia watu, laiti umati wangu mngejua ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan, wallahi mkecheka kidogo duniani hamna raha, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana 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 sana. Mnachokijua mimi huko juu mbinguni, ma min mawdhi'in fi samaa, hakuna hata nafasi ya kuweka vidole vinne huko mbinguni, illa isipokuwa wa malakun, kuna malaika, qaimun au rakiun au sajidun, hakuna nafasi mbinguni. Atati samau wa haqqa laha an taita, imenungunika mbingu na ni haki kwake mbingu kunungunika. Kunungunika kama umepanda chombo ukasikia spiringi zinadaja zinataja, pengine mtu weight yake ilivyo. Gari ishapakia watu kiasi ambacho nyuma sasa imelala. Abiria waliopakia kwa hakika ni watu wenye uzito wao, basi gari kwa hakika yote imelala, yaonekana tairi kama hazina pumzi. Na wakitoka wale watu, basi hiyo imekuja juu pale, na mbio atati samaa, na mbingu na vile vile imenungunika. Wa haqqa laha, na ni haki kwake mbingu antaita, kunungunika, kwa sababu ma min maudhi'i qadamaini, Hakuna nafasi ya kuweka hata nyayo mbili mbinguni, illa wa malakun, isipokuwa huko mbinguni kuna malaika, ima amesimama au karukuu au kasujudu au kuiko katika itidali. Hapa maswahaba ilibidi walie kwa kwikwi. Mtume anatuambia kama hivi, tungejua anajua yeye, tungecheka kwamba hatuna kidogo tu, kumbe tungelia sana. Watu wakalia sana, wakaweka nyuso zao katika mikono yao, watu wakawa wanalia sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Hapana kudharau dhambi yako, na vile vile usidharau jema lako. Hakuna pahala atakapoonea uchungu mtu siku ya Kiyama isipokuwa kwa mu'min. Ataona tabu ya kwamba kwa nini nikaacha ile kablia na baadia mimi. Daraja yangu sasa hivi hapa ningepanda juu mimi, lakini nimekomea pale, mezama watu wanampita wale, hata fulani vile vile kanipita pale, yule mdharau sana mimi yule mdogo wangu mimi yule, na kwa ilmu nampita vile vile anipati mimi yule, lakini huyo anakwenda juu. Mtu hakudharau matendo mema, hakudharau kablia wala baadia, hakudharau sadaka wala zaka. Katika pahala ambapo ataponea uchungu mtu na katika pahala ambapo ataponea uchungu asi, ni kwa nini hakujiuzuilia na ubaya ule? Ataona tabu sana, kwa nini nikafanya mimi? Na uwezo wa kujizuilia nilikuwa nao, lazima ninywe, si lazima bwana. Nikijibwenga wakinambia watu hivi na hivi, najibwenga. Leo hii naona mwenye hatari yake. Sasa yule muumini anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya taa, na yule asi anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya mabomu, kuacha kujizuilia na maovu. Alimradi aya hii kwa imeranda imekamata nyanja zote. Masahaba wamesema kama Qur'ani nzima ikushuka na aya peke yake ingetosha kabisa kabisa, aya hii ingetosha kabisa kabisa. Watu wamezimia kwa aya hii, wanamwambia Mtume, ina maana kwamba nitaona kila kitu mimi? Maana najiona kwamba tokea azaliwe kafanya mengi, kuna mengine ya kijinga ya kihayawani kabisa kabisa, akili hana. Pako pahala binadamu matamanio yamemzidi, kafanya mambo ambayo hafanyi binadamu wala mbwa hafanyi. Ina maana nitaona kila kitu? Naambia utaona na utaona. Mwenyezi Mungu na khiari yake kukuonyesha bila kukuadhibu, lakini kuona utaona. Na wako wataonyeshwa peke yao, lakini wako wataonyeshwa kadamnasi mbele za watu kabisa kabisa. Wako wataonyeshwa kwa kustahiwa bila kufedheheshwa, lakini lazima aonyeshwe na ambe, je, unaona mja wangu, nilikuwa nikikuona. Kuna mambo hayo, ujue kwamba mimi nikikuona kabisa kabisa katika jema lako na baya lako vile vile nikikuona. Lakini pako pahala watu watasamehewa na pako pahala watu wataadhibiwa. Hii ndio hali ilivyo. Aya hii kwa hakika ni aya moja ngumu sana katika Qur'an Karim. Faman ya'mal mithqala, na Mwenyezi Mungu hakuwa tamko alitumia hapa isipokuwa ni mithqala dharratin, uzito wa chembe ndogo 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 mno, ile ambayo wewe umeidharau ndo ambayo hiyo itakupasisha au kukufelisha. Manake aya na nyingine inasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na patawekwa mezani nyingi za uadilifu siku ya Kiyama. Wanadha'u almawazina, tutaweka mezani nyingi alqisa za uadilifu yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Basi kwa hivyo hatodhulumiwa mtu, fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi ya mtu. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama ni chembe ndogo mno ya vumbi ambalo laonekana katika jua, ndogo mno, wala ukipewa huna thamani nayo, haitojulikana kama umepewa nini wewe. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama ni chembe ndogo mno ya khardal, ataina biha, tutaileta. Wakafa bina hasibina, Mwenyezi Mungu anasema inatosha kwetu sisi ni wenye kuwalipa watu kwa hesabu, hatuachi kitu yani, hatuiwachi subhanallahu yako, hatuachi jema lako, hatuachi kumfutarisha mtu kwako, japokuwa kwa kuatende wewe mwenyewe umegaiwa sasa hivi hapa, lakini mwenzako akachelewa, hakupata sinia, sinia imezikia kule, wewe umewahi kifurushi kidogo hivi, unakitoa unakimega, basi njoo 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 na wewe chukua hichi, fungua kinywa basi. Naam, Mwenyezi Mungu haiwachi.
Lazima amuonyeshe mja wake kitu gani hicho kwake yeye, na akimuonyesha atamuonyesha namna alivyoitukuza amali, namna alivyoipa daraja. Hatamuonyesha kama vile ambavyo yeye kaitenda, atakuta kingine kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale yote ambayo nyinyi mtayatanguliza kwa ajili ya nafsi yenu, nafsi zenu, kama ni mazuri mema, mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na mkiyakuta mtayakuta huwa khairan, ni bora zaidi, wa a'dhama ajra, na malipo yake makubwa zaidi vile vile. Daima mja usiwache, wastaghfirullah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu sana, na kila ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu anakuandikia mazuri mno ya kukufutia dhambi zako mpaka unabakia mweupe. Na iko siku atakuonyesha istighfari zako za kila mara hizi ndio zilokuweka pahala hapa sasa hivi. Uliweka uradi maalum hulali mpaka 100 upate 1000 istighfari. Basi naam, hakikupotea kitu. Mtume wa Mungu ameweka kawaida ya kusoma sura Zilzala halali mpaka sura hii, maana Qur'ani yote iko hapa. Ukijizoesha sura hii kuiweka moyoni mwako na ukajiwekea mbele ya macho yako, wallahi utabadilika, utabadilika, utakuwa mja mwingine. Mbali ya khawasi zilizomo kwenye Qur'ani yenyewe, kuna mambo Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwa sura hii, lakini yatosha wewe kujiwekea kwamba do jema au baya, kubwa au dogo, Mwenyezi Mungu lazima atalitoa uwanjani siku moja. Kule kutolewa uwanjani tu, kuna watu watatoka uwanjani mbele ya jahara bisui, lakini kuna watu watastahiwa sana. Mja kama mimi, watu wanadhania vingine, kuja kuonekana pale, si fulani yule, kumbe alikuwa tunavyomfahamu, kumbe sivyo alivyo. Hii aya kwa hakika itakutisha sana. Sura hii kwa hakika kama utawekea kawaida maalum, hulali mpaka ipite kwenye moyo wako, naam, itakutengeneza. Mtume alikuwa katika sura ambazo halali mpaka asome ni sura hii Zilzala, mpaka asome kwanza sura hii, ikiwa mara moja au mara tatu, lakini kwanza lazima asome Mtume. Basi naam, tafsiri ya sura hii kwa hakika ni kubwa mno, kubwa mno. Aya hii inaoana na aya nyingi za Qur'ani, kama kwa mfano wawudhi'a alkitabu, na patawekwa daftari la kila mtu ili alione. Fatara almujrimina, basi utawaona watovu Muhammad, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yale ndani yake. Anaogopa mtu atakuangalia kuna kitu gani mle. Fanya mchezo wewe, unadhani mtu kama kapimwa HIV na siku ya result ile atapenda mtu kwenda kuangalia kifua mbele wako, watapenda kwa sababu anajijua wenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu wanaogopa kusikiza result ile mpaka atapona kwamba ofu, no, nimepona mie pale alhamdulillah. Na siku ya examination result, kama karibu pepa ya watu ya mtihani, ni kwamba hatopenda kusikiliza result ile, ni kwamba kasukuma sukuma, hakusoma uzuri, kakimbia shule, hakutoli vizuri, alikuwa ina mambo yake mengine, ni kwamba result haitompendeza. Basi naam, na huku vile vile mjinga anasema wawudhi'a alkitabu, patawekwa daftari la amal. Fatara almujrimina, utawaona waovu, mushfiqina mimma fihi, wanayogopa yaliyomo ndani yake. Wayakuluna, kisha waseme ya wailatana, kuangamia kwetu ndo huku sasa, buku hili. Mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? Hii too much. La yughadiru saghiratan, halikubakisha dogo daftari hili, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelidhibiti kulihifadhi. Na naam, ukweli ulivyo, wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yote walioyafanya kwa waziwazi yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatodhulumu mola wako yeyote yule. Aya hii imekuja kuunganishwa na aya nyingine mbalimbali. Na katika pale pengine Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin, hajatamka binadamu hata neno dogo dogo tu, Kauli ndogo tu, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun atidun, yuko mwandishi tayari kuandika hata neno dogo. Sikwambii tena maneno yenyewe ya kumtukana mamake mzazi na kumshambulia na kumadhiri na kumsimbulia na hivi na hivi, sikwambii hayo mengine makubwa mno. Dogo tu. Mwenyezi Mungu angekuwa anajua ukubwa wa neno wala takul lahuma uffin, na wala msiseme nao wazazi hawa hata kwa neno ah. Mwenyezi Mungu angejua uffin kutumia kwamba liko dogo zaidi kwa hapa angetumia, lakini hakuna jingine kuliko hilo, na hilo vile vile mtu atalikuta liko mbele yake. Inshallah tuje tuangalie tena kesho maelezo kidogo zaidi ya aya hizi, kisha baadaye.